Hivi leo vitabu ni moja kati ya vyanzo vikuu vya maarifa, ingawa bado watu wengi hawafahamu tunu inayopatikana katika vitabu. Mara nyingi umekuwa ukisoma vitabu kadha wa kadha ambavyo vimekuburudisha au hata kukufundisha mambo mengi, lakini pia inawezekana wewe una mambo ambayo ungependa kuyaweka katika vitabu. Ni wazi kuwa kuna mbinu mbalimbali unazoweza kuzitumia kuandika kitabu ili kiweze kufikisha ujumbe au kutimiza lengo lililokusudiwa. Hii ni Norbypol TV. Tafadhali na kukaribisha ufahamu mbinu 7 zitakazokuwezesha katika uandishi wa vitabu. Mimi naitwa Sama Reg. Chagua wazo bora. Hatua ya kwanza kabisa katika uandishi wa kitabu ni kuchagua mada au wazo bora. Hakikisha unachagua wazo au mada kwa makini ambayo itakuwezesha kukamilisha lengo lako. Unaweza kuzingatia haya: chagua mada ambayo unaipenda na unaielewa vyema. Pia chagua mada ambayo inahitajiwa na wasomaji, na chagua mada ambayo haikiuki sheria au maadili ya eneo unalolenga, na pia chagua mada ambayo inaziba pengo lililoachwa na vitabu vingine. Pangilia kabla ya kuandika. Mpangilio ni jambo muhimu sana katika uandishi wa vitabu. Hakikisha unapangilia mtiririko wa mawazo pamoja na muundo mzima wa kitabu chako kabla ya kuanza kuandika. Hakikisha unabainisha sura zitakazokuwepo katika kitabu chako pamoja na kinachozungumziwa katika sura hizo. Ikiwa unashindwa kupanga mawazo pamoja na kubainisha sehemu kuu za kitabu chako, basi kuna haja ya kutafakari upya wazo ulilolichagua. Zingatia kanuni za uandishi. Uandishi ni taaluma kamili, hivyo ni muhimu kuzingatia kanuni bora za uandishi kama vile matumizi bora ya lugha, mpangilio wa hoja au mawazo pamoja na matumizi ya alama za uandishi. Ikiwa wewe sio mtaalamu mzuri wa lugha, unaweza kutafuta mtaalamu wa lugha anayeweza kukusaidia kuboresha kazi yako. Zingatia mazingira bora ya uandishi. Sio kila mazingira yanafaa kwa ajili ya kufanya kazi ya uandishi. Ni lazima uhakikishe unatafuta mazingira ambayo ni tulivu na yasiyokuwa na mwingiliano. Katika suala la kuandaa mazingira, unaweza kufanya haya yafuatayo. Tafuta eneo lililotulia lisilo na usumbufu wowote. Tenga muda wako ambao uko vizuri kiafya na kiakili. Mara nyingi muda wa asubuhi ni bora zaidi kufanya kazi, kwani mwili na akili vinakuwa viko vizuri. Ondoa vitu vinavyoweza kukuvuruga kama vile mitandao ya kijamii, televisheni, simu au watu wasiohusika. Kwa kufanya hivi utaweza kupata utulivu wa kutosha na kuweza kuondoa vitu ambavyo vinaweza kuingilia shughuli yako ya uandishi. Tafuta kazi inayoshabihiana. Mara nyingi kila kitu duniani kina kitu kingine kinachoshabihiana nacho. Tafuta kitabu ambacho kinakaribiana na kile unachotaka kuandika. Kwa kufanya hivi, utaweza kukitumia kama mwongozo wako. Tazama jinsi ambavyo mwandishi wa kitabu husika amepanga mawazo au hoja katika kitabu chake. Tazama pia lugha na mbinu nyingine za kiuandishi alizozitumia kukamilisha kazi yake. Tambua hadhira. Aina za uandishi hutofautiana baina ya aina moja ya hadhira na nyingine. Uandishi wa vitabu vya watoto ni tofauti na uandishi wa vitabu vya vijana au wazee. Hivyo ni muhimu kabaini ni kundi gani na lenye sifa gani unalolilenga katika kitabu chako. Ifahamu vyema hadhira yako. Fahamu inapendelea nini ili uweze kuilenga vyema. Zingatia uhariri. Hakuna uandishi bora pasipo uhariri bora. Ni muhimu sana ukazingatia uhariri, kwani utakuwezesha kufanya kazi bora ambayo itaonekana imefanywa kitaalamu. Hakikisha unapata muda wa kutosha wa kuhariri hoja, mawazo, mpangilio pamoja na lugha katika kitabu chako. Ikiwa huna uwezo au muda wa kuhariri kitabu chako, basi unaweza kutafuta mhariri akakusaidia kuhariri kitabu chako. Hivyo basi, uandishi wa vitabu ni taaluma pana ambayo inahitaji uzoefu wa muda mrefu ili kuimudu vyema. Lakini kama unaweza kufanya maamuzi ya dhati na kuzingatia mbinu hizi za uandishi wa vitabu, ni wazi kuwa utaweza kumudu swala la uandishi wa vitabu ndani ya muda mfupi. Usisubiri, anza kuandika leo, ndipo utakapozidi kukomaa kadri siku zinavyosogea. Safari ya maelfu ya maili huanza na hatua moja, alisema Bwana Lao Tzu. Hii ni Norbypol TV, tafadhali usisahau kusubscribe channel hii.